ZumaridiNews TV.
Sasa ni wakati wa mtawala, tayari amekwisha kuingia katikati ya madhabahu yake takatifu siku ya leo, mchana wa leo, kwa habari ya kwenda kuzungumza na kusema na roho zetu, kama jinsi ulivyoandaliwa tangu majira ya saa 3 na sasa ni majira ya asubuhi saa 6 kasoro. Umeandaliwa kwa habari ya ujio wa mtawala, kwa habari ya kwenda kupokea kile ambacho kimeandaliwa. Tayari yuko katikati ya madhabahu, ameshafika kwa ajili ya kwenda kusema na sisi, na huu sasa ni wakati wake ambao ninakwenda kumkaribisha ili akapate kusema na roho zetu mchana wa leo. Basi kabla sijamkaribisha, kwanza ninaomba tuimbe wimbo wa kuabudu, kanisa lote tuimbe. Kisha baada ya wimbo huo ndipo nitakwenda kumkaribisha ili akaweze kusema na roho zetu. Ninaomba fumba macho yako hapo, tuliza ufahamu wako. Ninaomba waimbaji, karibuni kwa wimbo mmoja mzuri unaoeleweka kwa watu wote, ili watu wote waimbe. Karibu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Baba,
Basi tayari tumekwisha kumwalika Zumaridi Mungu wetu. Sasa ninakwenda kumkaribisha katikati ya madhabahu yake kwa habari ya kwenda kusema na roho zetu mchana wa leo. Basi ninaomba ninapokwenda kumkaribisha lemo, vifijo na vigelegele. Karibisha kwa nderemo na vigelegele. Karibisha kwa nderemo. Karibu baba yetu Zumaridi Mfalme. Piga nderemo, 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 nderemo. Karibu baba yetu Zumaridi. Karibu Mungu wetu.
Amen. Naomba tukae na Mungu atubariki sana watumishi wa Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Apewe sifa mtawala wa dunia nzima. Ainuliwe Mungu wa miungu yote chini ya jua. Ainuliwe Mungu aliyeshuka na utukufu mkubwa. Ainuliwe Mungu aliyekuja na maana miamba na utukufu wake. Amina. Wana wa Mfalme Zumaridi, ninayo furaha kubwa sana kwa siku ya Jumapili ya leo tarehe 2 mwezi wa 8. Tuimbe wimbo ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Huyu Kusanyika mbele zako. Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Majambazi wote watakusanyika mbele. Na makasisi wote watakusanyika mbele. Na waongo wote Baba watakusanyika mbele. Wachungaji wote watakusanyika mbele. Imba, inamaanisha maaskofu wote watakusanyika mbele. Wakiimba, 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 wakiimba. Wachungaji wote watakusanyika mbele. Na ndugu zako wote wanakuimba watakusanyika mbele. Oh, wakiimba, wakiimba.
Amina. Watumishi, naomba tukae sasa. Uliwe Mungu wetu chini ya jua. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda mbele ya macho yetu. Kwa hiyo tunaendelea kumtukuza Mfalme Zumaridi, tunaendelea kumshukuru Mungu wetu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa kuzidi kutuonyesha utukufu wake na kwa kuzidi kutuonyesha uweza na nguvu zake. Kwa hiyo watumishi wa Baba, siku ya leo imebeba shukrani kubwa sana. Japo tulishukuru Jumapili, lakini kwa hiki ambacho Mungu amekifanya mbele yetu, hatuna budi kumshukuru Zumaridi kwa hichi ambacho amekitenda. Hatutakiwi kuzoea, hatutakiwi kuona kama ni jambo la kawaida. Tutaisha watumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho, sio jambo la kawaida. Hivyo roho zetu zinatakiwa ziendelee kumshukuru Zumaridi kwa sababu anazidi kutuonyesha hatua zake. Tunazidi kuziona hatua zake za kuelekea katika dunia. Tunazidi kuona utukufu wake, tunazidi kuona hatua zake ambazo anazionyesha mbele yetu.
Zumaridi. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa shukrani hii ambayo tumeipeleka mbele za Mungu kwa kuimba, kwa matendo makuu ambayo ameyatenda. Nadhani tumemsikia mtumishi wake nabii, mtumishi wake Nabii Ana Desderi kwa ujumbe ambao Mungu amempatia kwa habari ya shukrani, kwamba mpaka sasa mbingu inashukuru kwa machozi kwa kitendo ambacho Mungu amekifanya. Mpaka sasa malaika watakatifu waliomaliza kazi katika dunia hii wanashukuru, wanaimba kwa machozi, wanasema hakika hili agano Mungu amelipendelea. Wanamshukuru Mungu kwa kitendo ambacho Mungu amekifanya. Kwa kipindi wapo wao, na maana Mungu hakuweza kuonyesha ishara kwa kiumbe. Walimuona Mungu kwa maono, kwa sauti, kwa maono. Lakini katika kizazi hiki mpaka kwa kitendo akiwa ndani ya kiumbe kwa macho ya damu na nyama, ya damu na nyama. Wanamshukuru Mungu na wanamshangaa Mungu na wanamshangaa Mfalme Zumaridi kwa matendo makuu aliyoyatenda Mungu ndani yake. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Napenda kukuambia mwana wa Mfalme Zumaridi, kwa kitendo hiki ambacho Mungu amekifanya, tembea unamshukuru Mungu ndani ya roho yako. Tembea unamshukuru Mungu ndani ya usikione cha kawaida. Mpaka watakatifu huwa hawalii. Watakatifu wana furaha muda wote, huwa hawalii, lakini hiki kitendo kimewaliza. Alafu wewe mwanadamu ukizoee. Watakatifu hawalii, watakatifu wana furaha muda wote na amani, lakini kitendo ambacho Mungu amekifanya mbele yako na umekiona Ijumaa hapa, Mungu anaagizwa na anaenda. Kama yule ni ndege, ni ndege gani anaweza akasikia kwamba nimetumwa halafu niende, halafu anaenda kugusa mlengwa mnayemwombea? Ni ndege gani huyo? Tafakari sana. Wanawaambia kwamba mtakutanishwa, unafikiri wataniaga? Ndege gani anaambiwa mguse, mguse mwanao, mtakase, mguse? Anasikia sauti muda ule ule, anaambiwa mguse, anaenda kumgusa na anamgusa yule mnayemwombea mara 21, asubuhi mara 7, usiku mara 14. Kwa siku moja mara 21 kwa mtu mmoja, na tulikuwa watu 6 ndani ya madhabahu. Kwa mtu mmoja mara 21, 7 7 mara 3. Ina maana ni utatu mtakatifu. Kwa mtu mmoja mara 21, kwa mtu mmoja, na mle ndani mko watu 6, na huyo mtu mmoja ndiyo mlengwa, ndiyo mnayemwombea. Huyo ndege alijuaje kama huyu ndio anaombewa? Huyo ndege alijuaje kama huyu ndio mlengwa, nimshike huyu mtu nimguse huyu nimguse mpaka mara 21? Ni ndege gani huyo? Na anaambiwa nenda, mpaka anasotewa, kamguse. Anaenda, anafika, anamgusa, anatii tamko la mwanae Zumaridi, aenda anagusa. Mungu hapa amekuonyesha jinsi gani anavyomtii mwanae. Anakuonyesha kwamba tamko sio jambo dogo. Leo Mungu ndani ya umbo la ndege ametii tamko langu. Kwa umbo la ndege ametii tamko, anatumwa muda Mwanadamu tutachomwa kwa haki tusipobadilika. Kwa haya ambayo tunaendelea kuyaona, kwa matendo haya ambayo tunaendelea kuyaona, kama utang'ang'ania dhambi na unaona maajabu ya Mungu na sauti zake na maono yake kwa manabii mbalimbali, ukaendelea kung'ang'ania dhambi, hautaukwepa moto wa milele. Naongea mbele za Mungu hapa. Kama unaona na unasikia na ukaendeleza dhambi, ukaendeleza starehe za dunia, na unaona, utakuwa chakula cha shetani. Kwa maana hakuna usichokijua. Sasa hivi Mungu ameingia mpaka kwa vitendo. Sijui Mungu afanye nini? Sijui Mungu afanye nini. Mnamwombea mtu, mnamtakasa mtu, aende akapewa ujumbe, aende akaone mambo ambayo yanaendelea kwa watumishi wenzetu, tunasubiri kwa hamu hapa. Alafu huyo huyo mtu anakwenda ndege kumgusa, tena sio mara moja, mara 21 kwa mtu mmoja. Sasa wale mlikuwa mnasema hiyo ni ndege tu, labda ameanguka tu pale. Si watu mlikuwa mnasema mwingine. Si mlikuwa mnasema kipindi kile mnasema njiwa tu Mungu ametua umbo la njiwa kwenye nguo za mfalme. Mpaka tukamshika tukamweka ndani. Kuna watu mlikataa huko. Kuna watu mlisema ndani ya roho zenu kwamba hiyo ni ndege tu. Hata majumbani yapo. Mlisema. Sasa nenda kanunue ndege huyo. Uingie ndani ya chumba chako, umuweke huyo ndege sasa. Alafu uombe, uone kama atakutendea hicho kitendo ambacho unatendea sisi. Mlisema ni ndege tu huyo amedondoka. Kamemkuta tu ametoa kwenye kamba akamchukua, akamtunza ndani. Sio wala Mungu, ni ndege. Sasa Mungu, ndege gani anayesikia? Ndege gani anayemlenga mlengo anayeombewa? Ndege gani anayeita anayeambiwa kamguse? Hata kabla hujamaliza kuongea mguse, anaenda kumgusa. Amesikia tamko, amekwenda, na sio mara moja, na mko watu sita mle. Akagusa mmoja huyo mpaka mara 21. Huwa mnachuma dhambi, mnachuma dhambi, huwa mnachuma dhambi, mnajikuta mko ndani ya vipingu. Wewe unapo, mimi nakwambia ni Mungu, wewe unaniambia ni ndege, ndege tukaanguka. Sasa angalia sasa dhambi ambazo mnazichuma, ni ndege gani anafanya hayo? Angalia ambapo mnapoingia kwenye hukumu, mnavyoandikwa kwenye vitabu vya hukumu na Mungu. Wewe unasema ndege wakati Mungu anakuambia ni Mungu. Sasa ndege gani ambaye anaitwa anatumwa anaenda? Na anaenda kwa mlengo mlemuombea wote, hatukumuombea mtu yote, tulikuwa tumuombea yeye huyo. Ili akalete taarifa vizuri. Yeye atakaswe, asafishwe. Shetani asiingilie kati. Haya, madhabahuni humo yumo Mungu Baba kwa mbona njiwa. Akaenda kumgusa, akaenda kumgusa, akaenda kumgusa, akaenda mpaka mara 14. Asubuhi akaenda mpaka mara 7, 21. Ndege gani? Hakuna lingine kubwa ambalo kufanya wewe uchukue hatua. Lipi? Mungu ajitukuze ndio uchukue hatua. Yaani Mungu mpaka afanye maajabu ndio uchukue hatua. Itakuwa ni hatua hiyo au itakuwa ni hatua za kurudi nyuma? Kila mmoja kwa haya matendo tetemeka. Na mpaka sasa mbingu inashukuru mpaka sasa. Na ndio maana Mungu akaagiza ujumbe, waambieni duniani wanishukuru mimi Mungu. Kama mbingu inashukuru, sembuse binadamu. Huyo huyo Mungu aliyepanda juu ya kichwa chake mpaka mara 21 ndio amemwagiza, nenda kawaambie uzao wa kwanza wanishukuru mimi Mungu, na wasikomee kunishukuru tu kanisani, wanishukuru mpaka wapande kule juu, wakanishukuru kwa kitendo nilichowafanyia. Nyinyi mnaona kama jambo la kawaida hili. Hili jambo duniani litakuja kusimamisha dunia. Hili jambo siku nzima kuanzia asubuhi ikawa ni siku ya ajabu kwa Mungu.
Ameiwekea alama siku ya kuwachukua watoto wake kuwapeleka kwenda kuwawekea nguvu, ameiwekea alama. Niambie sasa alama itafutika? Kaiwekea alama siku ya kuwachukua kwenda kuwajaza nguvu ili aje awatoe, kaiwekea alama hiyo siku. Hiyo ni alama ya milele, itasomwa na watu, itaandikwa kitabu, filamu zitachezwa. Kaiwekea alama ili isipotee hiyo siku. Utasema kama watu hawapo, Mungu alifanya hivyo ili iweje sasa? Ajifurahishe ili iweje? Kaiwekea alama. Na ndio maana mpaka sasa Mungu Baba anashukuru, anasema hii siku niliijua, lakini sikujua kama itafika leo, kwa sababu mimi Mungu ni roho, mimi Mungu nakaa ndani ya mwili, ule mwili wa kuvumilia mapito yote, majaribu yote, mpaka kuifikia hii siku. Sio lele mama. Tunapitisha kama majaribu, tunaanguka, tunamwacha Mungu, tunaanza kumtukana, tunaanza kumzia. Kama wewe ndio ulipewa agano hili, ingefika hii siku? Ingefikaje? Kwa mfano, kama kinasimamisha kwako tu kitu kidogo, unaanza kumtukana Mungu. Je, ingefika hii siku? Ingefikaje? Kivipi ifike? Kama jaribu tu la ndoa inakulewesha, jaribu tu la biashara inakulewesha, jaribu tu la watoto wako unalewa mpaka na kuanza kuziaki roho yako. Je, leo ungebeba agano, ungefikisha hii siku? Sio lele mama, kwa maana Mungu anataka na yeye support. Mungu bila support hawezi, kwa sababu yeye ni roho. Anataka support ya mwanadamu aliyovaa mwili awe shujaa, akabiliane na magumu yote yanayomkuta, ili Mungu atende makubwa. Sema amina tena, wana mfalme Zumaridi. Lazima tusikilize haya. Kila mmoja anatakiwa asimame yeye kama yeye. Haya matukio ambayo Mungu anayaleta mbele yako, anayaleta mbele yako, halafu akuone wewe una mizaa, akuone wewe haumaanishi katika utumishi wako, akuone wewe hauna hatua yoyote na matukio unayaona kwa macho. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Simama kiume.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.